Mwaka 2013 mwanamuziki na rubani wa anga raia wa Canada Chris Hadfield aliweka historia ya kuwa mtu wa kwanza kurekodi album nzima ya muziki akiwa nje ya dunia. Chris Hadfield alifanikisha project hii hapa alipokuwa kwenye kituo cha kimataifa cha anga ISS kinachomilikiwa na shirika la anga la Marekani NASA, naye alikaa huko angani kwa siku 144 akiandaa project hii hapa. Kabla hajaondoka duniani, Chris Hadfield alibeba acoustic guitar moja na plastic guitar mbili, na hivi hapa ndio vifaa pekee ambavyo vilimwezesha yeye kupiga zile instrumental ama beat za mziki alipokuwa anaandaa project hii hapa. Lakini pia kwa upande wa kurekod vocals, Chris Hadfield alitumia application ya GarageBand. Kama wewe ni mtumiaji wa iPhone utakuwa umekutana na application hii hapa katika pitapita zako kwenye App Store. Album aliyoandaa Chris Hadfield ilipewa jina la Space Sessions Songs from a Tin Can. Albamu hii hapo ina jumla nyimbo 11 na miongoni mwa nyimbo hizo ipo cover ya wimbo maarufu wa msanii David Bowie unaoitwa Space Oddity, ambao pia Chris Hadfield aliurekodia video alipokuwa angani, na video hii hapo imeacha alama ya kuwa moja kati ya video bora zilizowahi kurekodiwa nje ya dunia. Albamu hii hapo ilitoka Oktoba 7 mwaka 2015 chini ya kampuni ya Warner Music na mpaka sasa inaendelea kushikilia rekodi ya kuwa album pekee iliyoandaliwa nje ya dunia.